Karibu sana mtazamaji, karibu sana hapa. Tunaweza kufundishana mambo mbalimbali ya kusaidiana ili uweze kuishi maisha unayotamani kwa urahisi zaidi. Leo nataka nizungumzie kitu ambacho kimewakumba watu wengi sana na kinawasumbua watu wengi sana, lakini hawajui kwa nini kitu hicho kinafanya hivyo. Mwanadamu umeumbwa na kiu ya kutaka kuonekana unafaa. Kwa hiyo ni hitaji la kutaka kuonekana, kwa kifupi, hitaji la kutaka kuonekana. Na kutokana na maumbile yetu ya kiakili, kila mtu anataka aonekane kwamba yeye anafaa, ni mzuri, ni mwema, ana thamani, anastahili heshima. Kuanzia utotoni, mtoto anakuwa na uhuru wa kujielezea, ya kuonyesha uhalisia wake kwa uhuru kabisa, bila shida yoyote ile. Lakini kwa kadri anavyokuwa, anajikuta kwamba kuna vitu anazuiliwa asivifanye. Msukumo uko ndani, lakini anaambiwa ili acha, ili chibaya, ili acha, ili baya, ili baya. Sasa inafikia hatua kutokana na jinsi anavyoambiwa kwamba hili ni baya, eza sauti kali, au hata kwa kupigwa au kwa kunyimwa kitu fulani, anaona kuonekana mtu wa aina fulani kuna kuletea adhabu, lakini vile vile anaona kwamba kuonekana mtu wa aina fulani kuna kuletea zawadi. Kwa mfano, dada ambaye amevaa minisketi moja kali sana, ana mapaja meupe, unaweza kushangaa inakuwaje huyu dada kule ametoka nyumbani na nguo kama hii? Nguvu inayomsukuma kufanya vile ni kwamba anataka naye aonekane ana thamani, anataka naye aonekane kwamba anafaa, anataka watu wamsifie. Ile ni kitu ambacho ni kiu imo ndani. Kwa hiyo unaweza kutafuta sifa, unaweza kutafuta kuonekana kwa njia ambazo sio nzuri. Angalia jinsi gani watu wanavyojirusha mtandaoni, wenye makalio makubwa wanayarusha, wanayaonyesha, wanayachezesha. Wengine wenye sura nzuri wanazionyesha, wanageuka, wanaweka na vichwa kimalingo kimalingo hivi. Yote hiyo ni hitaji la kutaka kuonekana. Mtu anataka awe na gari zuri, awe na nyumba nzuri, awe amevaa vizuri, ana simu ya bei mbaya, anavaa nguo za bei mbaya. Yote hiyo chimbuko lake ni mzizi wa mtu kutaka kuonekana. Sasa hatari iliyopo ni kwamba usipojua jinsi gani ya kuwezesha wewe uonekane katika hali ambayo ni nzuri, hali ambayo itakujengea maisha yako na hali ambayo itafanya uishi maisha unayotamani kwa urahisi, itakuwa ni vigumu sana kujizuia kutaka kuonekana una thamani, lakini kwa kujikandamiza wewe mwenyewe. Kuna mahali mtu anajua kwamba nimechelewa kurudi nyumbani, lakini kwa sababu anataka aonekane ni mfanyakazi mzuri kazini, atafanya kazi mpaka masaa yameisha, ataka kazi yote aimalize, atapenda aonekane kwamba ni mfanyakazi bora. Anajua saa zimeisha, hata akiondoka hatafokewa, lakini anataka aonekane kwamba ni mfanyakazi bora, atakaa mpaka imalize ile kazi, aonekane ni mfanyakazi bora. Na ni kweli ametoka kazini, lakini amechelewa nyumbani, watoto wanasema baba yuko wapi, saa 2 hajafika. Ni kwamba anataka aonekane kwamba yeye ni mfanyakazi bora. Kwa hiyo msukumo unatoka katika ile haja ya kutaka kuonekana anafaa, ni bora, anapendeka, ni wa thamani. Sasa ukishindwa kuitawala hali hii ya kutaka kuonekana, utajikuta unakuwa mtumwa wa matarajio ya watu wengine. Lakini ubaya wake zaidi ni kwamba itakuletea hali fulani ya kukataa kuonekana wewe kwamba unakosea, ambalo ni baya zaidi. Kuna watu ambao watakuwa wakali sana pale ambapo mtu anataka kujaribisha kumuonyesha huyu mtu kwamba kuna kitu hakifanyi sawa sawa, hata kweli kama hajakifanya sawa sawa, hata kama kweli amekosea, lakini hataki kuonekana kwamba amekosea. Ndio hapo tunaona sasa mwanaume anamwambia usishike simu yangu, mwanamke usishike simu yangu. Hataki ubaya wake uonekane, hataki udhaifu wake uonekane. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Sasa huyu mwingine anajisikia vibaya, kwa nini hataki nione hili? Unasikia watu kazini, mko kazini, kuna madaraja ya vyeo na nini na nini na nini. Sasa kuna mtu anataka akuonyeshe bwana jinsi ya kufanya kazi vizuri kama inavyotakiwa. Mtu anasema usinifuatilie bwana, usinifuatilie, usinifuatilie bwana. Unaposikia statement hiyo ya usinifuatilie, ni kwamba hataki huyu mtu madhaifu yake, mapungufu yake uyaone, kwa sababu katika historia ya maisha yake huko nyuma, ukikutwa na mapungufu, ukikutwa na vitu ambavyo havifai, havipendezi, unapigwa, unaadhibiwa. Kwa hiyo anaona kwamba sasa hili hajui kwamba liko kwenye akili yake, lakini automatically reaction yake ni kwamba ukinifuatilia utaona madhaifu yangu, na ukiona madhaifu yangu utanipa adhabu, na mimi sitaki kupata adhabu kutoka kwako. Kwa hiyo anakuwa mkali, anakuwa mkali kwa sababu analinda, hataki udhaifu wake uonekane. Sasa hii inawaharibia watu fursa nyingi na kushindwa kufurahia maisha yao. Haipendezi kabisa. Kuna mtu anajisikia mpweke, hana marafiki kwa sababu anajificha ili yale madhaifu yake yasionekane. Lakini mtu kweli anapenda kuwa karibu na watu, anachekesha, akiwa amekunywa pombe utamuona anaongea vizuri kweli, mchangamfu. Lakini kama hajanywa pombe, umuone uchangamfu wake, anaficha, hataki yale madhaifu yake yagundulike, kwa sababu katika historia ya maisha yake ni kwamba udhaifu wako ukigundulika unapewa adhabu. Tokea utotoni hiyo hali ipo, amekutana nayo toka utotoni kwamba udhaifu wako, makosa yako yakigundulika unapewa adhabu. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa mkubwa, lakini reaction yake ni ya kitoto. Sasa anaweza kuwa ni bosi wako, anaweza kuwa ni mfanyakazi mwenzio, anaweza kuwa ni mume wako, ni mchumba wako. Unakuta anakuwa mkali unapotaka kugundua makosa yake, anakuwa mkali kupita kiasi mpaka unashangaa, hivi nimekosea nini? Mbona nimekosea nini? Hataki kufuatiliwa. Ukifuatilia utaona makosa yake, ukiona makosa yake akili yake inamwambia utaadhibiwa. Kwa hiyo ile akili ya utotoni bado inafanya kazi ukubwani. Kwa hiyo mtu kama huyu inapaswa uweze kumuonea huruma. Usimuone kama ni mtu mzima, muone kama mtoto anaogopa adhabu. Atakuwa mkali kweli, inawezekana ni bosi wako kabisa, hataki kusahihishwa, amekosea bosi, lakini hataki kuambiwa ukweli. Ni mfanyakazi mwenzio, hataki kuonekana mbaya, amekosea kweli, amefanya jambo vibaya, lakini hataki, acha kunifuatilia bwana, acha kunifuatilia bwana. Unashangaa inakuwaje, mbona anakuwa mkali? Ni kwamba hataki madhaifu yake yagundulike. Sasa watu kama hao wanahitaji msaada. Usimtenge, usimuone kama vile amekuwa nyanya mbovu kaitupa. Watu kama hao wanahitaji msaada, wanahitaji huruma. Ndio maana Bwana Yesu akasema kwamba heri wenye huruma, maana hao watapata huruma. Watu wanahitaji huruma kwa sababu gani? Ni mtu mzima, lakini reaction zake ni za kitoto. Hapa ndio mahali pa kujifunza jinsi ya kuishi maisha unayoyataka kwa urahisi zaidi. Endelea kunifollow na Mungu akubariki.